Ni ushauri wa ajabu. Kwa Mungu anaweza akakupa ushauri mwingine katika mazingira ya sasa hivi, inawezekana. Ndio maana yule mfalme Naaman anaambiwa kwamba kaoge mto Jordan. Lile lilikuwa ni kamanda, ni mkuu wa majeshi, lilikuwa na mavyeo na masauti, anatembea na ving'ola, lakini ana maukoma nkonkonko, miguuni mikoma, mikononi ukoma, lakini likivaa nyota yake. Na mfalme alimpenda kwa kuwa alikuwa ni mpiganaji mzuri, lakini bado alikuwa na ukoma. Sasa akaambiwa kale kabinti kale katumwa kajakazi ka Israeli, akamwambia kana usiwele kanaosha vyombo, kakamwambia laiti bwana wangu angejua kule Israeli kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Elisha, angejua ukoma ungetoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nani mfalme nani nabii Elisha anaambia nenda mto ukaoge mto Jordani mara saba kwa jituli. Akasema mto Jordani mchafu, mimi nimeshazoea mito yetu. Akaambiwa kwa nini usifanye hivyo? Akafanya, akapata uponyaji. Mshauri wa ajabu. Kwa kuna mambo mengine Roho Mtakatifu amwambia fanya vile, fanya vile, fanya vile. Lima hiki, lima hiki, lima hiki. Unakazana matumbaku. Kuelekea kudai mpaka mbinde. Kila siku kesi unaweza kusikia kesi ya mahindi. Huyu amekula hela zetu, ukakimbia na hela, si mabegi amefanyaje? Yaani unaona, yaani zao ambalo miaka yote ni na makelele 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 makelele, halina nafuu. Sasa nayo kwa nini unang'ang'ania huko? Ukiwa na mpunga wako, una mahindi yako, unatoboa tu vizuri, unauza kwa wakati wako. Wakigoma kununua unakula, unaambia wanangu tengenezeni pilau, wanangu hebu kasageni mahindi tule. Sasa tumbaku tayari wanakugomea kununua, wanajua uyapeleki popote. Ukipata hasira kayavute, mapafu ya kufia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakigoma kununua nani mpunga wako, wakigoma kununua mahindi yako, wakigoma kununua alizeti zako, unaambia yani wanangu pikeni mafuta debe, yani wali mpaka unajikamulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mtoto mwanaume, tumepewa mtoto mwanaume Yesu Kristo. Sasa mtu anahangaika kwamba Yesu sio Mungu. Hapo unaona anakuambia Mungu mwenye nguvu. Yesu amezaliwa, mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa mwanaume ambaye jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, ni Mungu mwenye nguvu. Sasa wewe mwenyewe unaungana na nani, unatoa habari, unamdiscredit, yaani unamshusha. Unamwambia Yesu wewe sio Mungu. Yaani unaenda kwa rais unamwambia Bwana kwamba wewe mimi sitambui kama rais, ila sasa nimedhulumiwa ardhi yangu. Rais atakusaidia? Hawezi kukusaidia. Kwa ndio maana hata Kristo sasa hivi tunafeli kwa sababu na sisi tunakana na Mungu wa Yesu. Ndio maana Mariamu akasema kwamba Bwana kwenye ile harusi ya Kana akasema Bwana huyu pamoja wakati wake bado, lakini lolote atakaloambia fanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na maana hapo umeshamchokoza Mungu. Lolote atakalokuambia fanya. Yaani hapo sasa uwe wakati wake, uwe umefika, uwe hujafika, lazima atataka ajidhihirishe Mungu wake. Sasa matokeo yake sisi Yesu tunasema huyu ni mwana tu, huyu sio Mungu. Hapa Biblia inakwambia kwamba ni Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele, ni Prince of Peace, ni mfalme wa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Una amani. Watu wanajinyonga hawana amani. Watu wanakaa vikao na vikao wanatafuta amani, lakini yuko mfalme wa amani. Ina maana anapokuwa mfalme wa amani lazima aje kwanza. Hatua ya kwanza aondoe vile vitu ambavyo vinakutolea amani. Kama nani, mume wako ana nyumba ndogo, yeye adili, huna amani. Sina amani, mume wangu mimi ana nyumba ndogo, mume wangu mimi ashikiki, yaani akubalike kwa matiki, au namuita mfalme wa amani. Kwa hiyo ina maana lazima anaanza kudili na ile inachosababisha kuondoa amani. Unasikia kale Kanani ameenda kule nyumba ndogo, unasikia.
Ule nyumba ndogo kamlamba makofi kwa kumwagilia maji ya ukoko, amerudi na ukoko usoni. Siku nyingine arudi tena. Kwa ina maana lazima ashughulike na kile kitu ambacho kinakuondolea amani. Kwa ina maana sina amani na ugonjwa, kwa lazima aje akuponye ili uwe na amani. Sina amani, yani uchumi umeyumba, lazima angalie wapi atengeneze njia, atafanya ili uwe na amani. Kwa ina maana yeye ni mfalme, kwa hiyo mfalme ana nguvu, kwa hiyo lazima aje aondoe kile kitu ambacho kinakuzuia usipate ile amani. Akishakiondoa, ya automatically amani inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa ina maana wakati mwingine mtu anajinyonga, mtu anamchinja mke wake, mke wangu ashikiki, mume wangu ashikiki, ana uzinzi, yani ananifanyia hivi, ana amani, anaenda kufanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo ina maana Mungu ukimuita, ukimkaribisha Yesu, Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, unaenda akiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, walioitwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo ukijiungamanisha na Yesu, wakaziacha zile, wakaomba, unakwenda unaomba, Bwana Mungu, mimi sina amani na ile na ile na ile na ile, naomba Bwana, wewe ni mfalme wa amani, ushughulike nayo. Kwa ina maana yeye yuko tayari, ni mfalme wa amani, lazima akupe amani. Bwana Yesu asifiwe.